Ushahidi nitakayotoa.
Baada ya kuapishwa, Benedictus Alambo Anzaya alihitaji kujitetea mbele ya hakimu mkazi Alan Sitati, akiwa na matumaini kuwa angeweza kujinyasua kwenye mikono ya serikali.
Mama alipokufa ndio kachukua mama nikazika, watoto ndio wakakuja, mimi ndio baba yao.
Sauti yake tetemeshi ikamsaliti. Anzaya alishtakiwa kwa kutekeleza makosa hayo kati ya mwezi Oktoba mwaka 2014 na mwezi wa Februari mwaka 2015 nyumbani kwake Majengo. Hata hivyo, unyonge wa sauti yake haukumrai hakimu mkuu mkazi. Baba huyo alijaribu kujitetea kwa kusema kuwa hakuwa na uwezo wa kutenda kitendo hicho kwani hakuwa na nguvu za kiume kwa muda wa miaka 5. Mahakama iliarifiwa kuwa mshukiwa alikuwa amemtishia mwanawe iwapo angesema kuhusu uovu aliotenda. Hakimu mkuu Sitati hakusita kutoa hukumu ya kifo kwa mashtaka yote mawili yaliyomkabili. Anzaya anaweza kukata rufaa katika muda wa wiki 2, lakini kwa sasa malazi yake yatagharimiwa na serikali.